Asifiwe tena na tena na tena. Nakusalimu kupitia jina la Bwana. Namshukuru Mungu sana kwa wokovu wake, namshukuru Mungu sana kwa afya nilionayo na kwa namna ninavyoendelea kiakili, kiufahamu, kimawazo na katika mengi sana. Namshukuru Mungu sana. Leo nataka niimbe shairi kidogo. Zipo beti kama sita hivi saba, zingine nitaendelea siku nyingine. Na mimi nilipenda sana kazi ya sanaa. Kwa hiyo ingawaje sauti yangu bado haijakaa vizuri sana, lakini naamini kwamba nitakapozidi kuendelea na wokovu itazidi kuimarika. Nakumbuka kama ni kwenye mimi nilikuwa feminist kwenye, ukiangalia pengine kwenye Femina fulani challenge namba 13, kama unaweza kulipata, nilikuwa kuna shairi fulani niliimba pale. Basi nisiongee sana, lakini namshukuru Mungu sana. Sasa nimetaka kwa sasa niimbe sasa upande wa Mungu na kwa namna ambavyo Mungu ameweza kunisaidia. Na ndio maana juzi kuna mtu wa Mungu alicomment akasema huyu ni feminist, anachokifanya ni kujaribu kuwaandaa vijana, na akaendeleza maelezo yake. Mimi sikumshangaa, nikasema kwamba ni kweli nilikuwa feminist, lakini kwa sasa nataka nitumike sasa upande mwingine. Kweli nilitumika ilitosha, na huku sasa nataka nitumike kwa upande mwingine. Na lifuatalo ni shairi linalohusu maendeleo ya Sifa. Kwa leo nitaimba kwa uchache, alafu nitaendelea tena siku nyingine. Utaniwia radhi kama sauti itakuwa haieleweki sana. Naamini katika ibada, katika maombi, najua sauti yangu itazidi kuimarika. Kama utaona sauti pengine haijapangika, haina ubora wowote, nadhani maneno yatakayokuwa yakisikika yatakuwa bora zaidi na yatakujenga na kusaidia zaidi kuliko kuangalia ubora au unafuu au maana wa sauti au sijui nikwambieje, lakini sauti ikikuchanganya kuona ni kama haijakaa vizuri, imeimbwa ni kama inaenda kunaenda kunaenda kuna, wewe achana nayo tu, iweke pembeni, sikiza kile tu ambacho nitakuwa nimekilenga na jaribu kutafuta upate chochote. Amen. Sifa aleta shairi la maendeleo yake, sikiliza kwa hiari, asivyo tena mpweke, kavuka kwenye hatari, ila sio peke yake. Kazi, ibada, maombi, kauli yenye hamasa. Nilikuwa kama mama yule aliyeachika, nilijua ni hekima mimi kutoeleweka, vichomi kichwa na homa, miguu ilipasuka. Kazi, ibada, maombi, kauli yenye hamasa. Mawazo yale mabaya, tamaa na kujizini, ninasema sina haya, nimemwachia shetani. Sura niliona mbaya, kumbe mbaya moyoni. Kazi, ibada, maombi, kauli yenye baraka. Na maumivu ya hedhi ni nani angeondoa? Ningetibiwa baadhi, mengine yangebakia. Kwani sikuwa na hadhi, wewe ulinipokea. Kazi, ibada, maombi, kauli yenye baraka. Maagizo nilipewa, elimu kuzingatia, bila hata kuombewa, magonjwa yalikimbia. Ni kwa kansa ya maziwa, sasa ninasimulia. Maombi, kazi, ibada, kauli yenye baraka. Leo niishie hapo, siwezi yote ongea. Kwangu mimi ni mkopo Mungu alonifanyia. Nimeshaweka kiapo, deni langu kulipia. Kazi, ibada, maombi, kauli yenye baraka. Narudia ubeti wa tatu.
Mawazo yale mabaya, tamaa na kujizini, ninasema sina haya, nimemwachia shetani. Sura niliona mbaya, kumbe mbaya moyoni. Sasa nimebadilika, kazi ya mbarikiwa. Sasa nimebadilika, kazi ya mbarikiwa. Kazi, ibada, maombi, kauli yenye hamasa. Kazi, ibada, maombi, kauli yenye baraka. Emeni, emeni, emeni. Inanihamasisha sana, inanihamasisha na mimi pia. Na hapa navyoongea najiangalia kwenye kamera, nazidi kukumbuka kazi ya ibada imefika mbali sana sana sana. Naona ili jino hili halikupangika, halikuwa kwenye nafasi yake, liliotea, nilichelewa kung'oa, nilichelewa kusema ning'olewe wakati mdogo, wakati mtoto, lakini ibada zinazidi kufanya kazi yake mpaka jino linazidi kupangika. Hey, nazidi kumshangaa Mungu. Ya kusema ni mengi, ni mengi mpaka mengine unakuta unasahau. Nilikuwa na minyoo ambayo ilikuwa inaniuma sana, tumbo inauma na mwisho natokea haja ndogo. Yalikuwa ni maumivu makubwa sana sana sana. Mwasho sio mwasho, kutekenya sio kutekenya, maumivu sio maumivu, na muda mwingine inang'ata na haijatokea. Lakini namshukuru Mungu sana, kupitia ibada nimesahau kabisa. Nimesahau. Niseme mangapi? Niseme mangapi? Niseme mangapi? Nilikuwa naumwa kansa ya maziwa, na kabla ya kuumwa kansa ya maziwa kilikuwepo kiupele ambacho kilikuwa ni kama kiupele, lakini kilikuwa kinaelekea kuwa ziwa. Kwa hiyo ningekuwa pengine na maziwa matatu sio mawili tena. Lakini nilipopona kansa ya maziwa ile na kile kiupele ambacho kilikuwa kinazidi kuotea kinakuwa kama ziwa la tatu chini ya ziwa la mkono wa kushoto, kilikuwa kinakuwa muda mwingine kinatoa maji. Ya unaona kabisa hili ni ziwa linaenda kuwa ziwa, na nitakuwa na maziwa matatu mimi. Lakini ibada zinafanya zinafika mbali. Unaweza ukahisi kwamba najidhalilisha, lakini mimi sio ni ajabu kusema nilivyotendewa na ibada. Kama mtu anaweza kusema alivyofanyiwa na mpenzi wake, kama mtu anaweza kusema alivyofanyiwa na wazazi wake, alivyofanyiwa na elimu, alivyofanyiwa na ndugu, alivyofanyiwa na marafiki, basi na mimi pia sio ni ajabu kunyamaza nisiseme vile ambavyo ibada zimeweza kunisaidia. Leo nitaimba shairi, kesho nitaimba tenzi, kesho kutwa nitaongea ngoja, yani kesho kutwa nitatumia igizo. Mimi nitumie chochote kikubwa ujumbe wangu uweze kufika na kuelewa kwamba ni nini ninachokitafuta. Mungu akubariki kwa kunisikiliza. Na Mungu pia, ninaposema Mungu akubariki, sio zile baraka ambazo kwa jina la Yesu, pokea baraka yako, pokea muujiza wako, kwa jina. Simaanishi hivyo, namaanisha kwamba kubarikiwa kwa, yani mimi kubarikiwa ambako utakufurahia ni kule kubarikiwa ambako utapona kutoka kwenye teso ambalo ulikuwa nalo na kuona kwamba baada kama huyu mtu amesaidika hivi, basi naamini hata mimi naweza nikasaidika. Mungu akupe kuweza na kuyaelewa maneno haya baada tu ya kunisikiliza. Mtoto wa Simba ni Simba, Maranatha. Amen.